Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari. Team Zari wameweza kuona ile taarifa ya kwamba Team Tanasha wanajisifu kwamba aisee, sasa hivi Tanasha yupo ndani ya mjengo wa Diamond, lakini yeye yupo pale na hana shobo wala haambatani na Diamond kila sehemu kama anavyofanyaga yule kikongwe kama Zari the Boss Lady anavyofanyaga. Na Tanasha yuko busy na wala hataki kumpatia kiki Diamond, yuko busy na mambo yake, lakini angelikuwa ni Zari the Boss Lady kila sehemu angetaka kuonekana yuko na Diamond. Zari kila sehemu angetaka kuonekana nipo na papa, lakini Tanasha Donna Oketch hizo shobo hana na hataki kabisa, ameshaamua kumove na hataki shobo zozote. Amekuja kumleta mtoto na hataki mapicha picha, hataki kuonekana sehemu yoyote. Team Zari wamechukia kwelikweli baada ya kuona huyu anajiita ni Corrector Gospel kusema kwamba yeye Tanasha Donna Oketch yuko busy na hana shobo. Wesa kwamba mwambie timu Hamisa na sio kumwambia Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ashagatoka kwenye hizo mambo za kujipendekeza. Mwambie huyo Hamisa Mobetto ndo anayejipendekeza kwa Mondi, lakini sio sisi. Kwa manake wao timu Zari wanakataa kwamba huwa wajipendekezi. Wasa kwamba hii ipo wazi kabisa, hii ipo wazi kabisa. Kwanza kabisa Zari ndo mtu ambaye ana maamuzi yote ya vitu vya Diamond Platnumz. Pia Diamond na familia yake kiujumla, wakimwonaga Zari the Boss Lady lazima wakampokee tena. Ana sema kwamba tena media yote ya Wasafi TV lazima iende kule kwa ajili ya kukava tukio zima la Zari the Boss Lady kuwa anakuja. Anasema kwamba Zari the Boss Lady ndo kila kitu. Diamond anatumia muda wake mwingi wakiwa pamoja na Zari the Boss Lady pale ambapo Zari anapokuwa amekuja. Lakini sema kwamba when Tanasha saw this, huwa anaamua kuumia, anaamua kukaushia tu. Anasema she also decided to take NJ to Tanzania expecting the same treatment. Eti na yeye pia Tanasha Donna Oketch ameamua kumleta NJ Tanzania akitegemea naye pia atapata mapokezi kama ambayo anapataga Zari the Boss Lady. Familia nzima, media nzima huwa inaenda airport kumsubiri Zari the Boss Lady, lakini yeye wapi? Yeye hana hiyo nyota ya kupendwa. Ndio mjue kwamba Diamond anabagua baadhi ya wanawake. Anampenda Zari the Boss Lady, ndio maana yuko razi atume mwa bodyguard na magari ya gharama kwenda kumpokea Zari the Boss Lady, lakini sio hawa wengine. Sasa kwamba acheni kujipendekeza eti hana shobo, hana shobo wakati Diamond mwenyewe hamuelewi kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anapewa treatment kubwa sana anapokuja Tanzania. Ni mtu ambaye wanakuwa familia nzima, Diamond, Wasafi nzima, media yote wataenda mpaka airport, watamsubiri Zari, vitu kama hivyo. Lakini watu wengine hata hizo bahati hawazipati. Kwa hiyo amesema kwamba Tanasha pia amemleta mtoto ili aweze kupewa treatment kama hizo, lakini wapi, hakuna media wala nini ambayo imeweza kwenda kule kwa airport kwenda kupokea mwanadada huyu. Sasa kunywa soda kwa Mangi nitalipa. Wewe ndio umeongea kila kitu. Amejifunza toka kwenye kilichotokea na ndio maana inabidi ajifiche. Sasa wale hawaelewi kuwa baby daddy mwenyewe anataka aonekane yupo na Zari na watoto wao. Angekuwa hataki asingekuwa anampa ile attention. Wanasahau kuwa wamoja havai mbili hata siku moja, ila kuwepo pale na mtoto yupo kama Zari anavyokuwepo, tofauti yake tu in this time ni kujificha, hakuna post Insta wala nini. Waache tu kumshambulia Zari wakati baby mamas wengine wanatamani sana wapewe hiyo attention pia kama yake ambayo huwa anapewa Zari. Diamond anampenda sana Zari, ndio maana huwa anampatia attention kama hiyo. Akifika lazima Diamond ataweka kila kitu sawa. Anabadilishaga mpaka na magodoro kwa sababu yanakuwa yameshatumika na ni machafu. Timu Zari wanafurahiaga kweli kweli. Wasema kwamba bitterness is the real, whether parading or not, she there in his bed. Asema kwamba why are you jealous? Mbona mnaonekana una wivu sana? Mnamwonea wivu sana Zari the Boss Lady. Acheni makasiriko. Mnamwonea sana wivu Zari the Boss Lady. Acheni makasiriko. Lakini pia mama NJ amekuja kwa lengo la kumleta mtoto wake, lakini hajapewa hiyo attention ambayo huwa anapewa Zari the Boss Lady, na bado tu. Kwa sababu Mama NJ will already know.
You are sleeping with papa, don't be shy girl. Wanasema kwamba I say mbona mambo mnalazimisha, kwani Diamond amemwambia analala na huyu mwanamke? Wanasema kwamba nimecheka karibia nijikojolee, watulize mipapa yao huko, wameumbuka mchana kweupe, na sasa si bora Zari hana haja ya kujificha akiwa humo ndani na wanaye. Huyu anateseka sababu inabidi awafurahishe hao wana Insta wanaoendesha maisha yake, otherwise tutamtukana wiki nzima. Tulimwambia lakini kuwa kuingia ushoga na yule mtalii wa mahusiano ya watu ni sawa na kujiingiza jela ambayo hutaweza kutoka. Hapo bado inabidi atafute mbinu za kuwakutanisha NJ pamoja na mtoto wa Chuchunge, hata kama baba kashamkana mmojawapo, maana shoga yake atamuona mnafiki asipofanya hivyo. Sasa ngoja siku Zari aje na watoto mtakoma. Diamond anafanya tu ili mradi tu kuwafurahisha wawili hawa, lakini ukweli ni kwamba Diamond hampendi kabisa Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Wasema confused elements all the time, changing like a chameleon, and they are not shamed. Which team are they? They are Korean IG granny rejected ho witchcraft. Okay, wasema kwamba jamani, acheni kuongelea mambo ya Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto. Wale wanajulikana kabisa kwenye ile familia ya Mama Dangote hawakubaliki. Ndio maana wote wanajificha ficha sana, hawataki kuonekana kama wamekuja Tanzania. Lakini Tanasha, team Tanasha wanasema kwamba Tanasha hana shobo, lakini team Zari wanasema kwamba anafichwa kwa sababu Diamond hampendi wala pia hataki kumweka public. Lakini wengine wanasema pia Tanasha anafanya hivyo kwa sababu anaona aibu, kwa sababu aliondoka mwenyewe akajitoa, kwa hiyo anakuwa anaogopa sana kujiweka karibu na Mondi tena, watamsema watu mashabiki wa Instagram. Lakini sasa amekuja kukopa, amekuja kumleta mtoto wake aweze kumwona babake, lakini sasa watu wanataka kukuza mambo, yanataka kuwa mengi kweli kweli. Wanasema kwamba du, nimecheka kweli kweli. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch anajificha ili wampe heshima kwamba ame move on, ili waseme kwamba hana shobo na Diamond, wakati analala kwenye nyumba ya Diamond anazagamuliwa tu kama kawaida. Yani hao ndio cheap kama kawaida, yani ni cheap, ni mara mia ukajionyesha kwamba nimekuja, hata kama watu watakusema wakuseme tu, lakini ujue umekuja uonekane, sio unajificha wakati unazagamuliwa. Tumeshajua unajificha, lakini unatumika, halafu naachwa. Umekuja kutumika upewe pesa za matumizi na Diamond. Maskini wa Mungu, ni aibu kubwa sana. Pole yako mzee. Da, mambo ni mengi kweli kweli. Bwana, hizo ni comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye, endapo Mola akijalia, kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.